Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Tunampiga leo kumzofisha kula na kwenda apigwe, arudi nyumbani akae. Simba mwaka huu tunachukua kombe. Sawa. Si ndio mabingwa ligi kuu safari hii. Leo tunampiga mtani na kwambia hivi leo. Haya magambo unayoyaona leo hapa uwanjani. Yanga anakufa goli 3.
Kwa hili wingu hili dalili ya Yanga kufungwa.
Yanga kufunga. Yanga leo anapigwa goli 3.
Wewe mtangazaji, wewe unapenda kumsikiliza sana huyu.
Huyu mama anatapatapa. Timu ya vikoba, timu ya vikoba bwana.
Wewe mtangazaji, unapenda mimi napenda wewe, mimi nataka kumwambia wake huyu.
Wewe ushaonaga timu ya vikoba? Yanga inatoka Jangwani, Simba anatoka wapi? Nakuuliza wewe, Yanga anatoka Jangwani, Simba anatoka wapi? Simba Msimbazi.
Msimbazi, Msimbazi.
Msimbazi na Jangwani nani yuko mjini?
Msimbazi yuko mjini.
Yuko mjini eh. Toka enzi hizo Nyerere mpaka naita Yanga Afrika. Ilikuwa timu ya wakulima, ndio maana ina jembe, ina nyundo, ina sululu, ina chepe ya kuzolea mavi ya watoto. Hii timu sio timu ya mjini ya kushindana na sisi Simba.
Hizi ambazo jamaa kashika mboga.
Ehe, unaona hizo? Na mashabiki wengine nyumbani. Kwanza nasema kitu kimoja. Mzee wangu pande za Libobe, mzee Mtulo yuko pande za Libobe Mtwara. Leo namhakikishia Simba leo anampiga Yanga goli 3 hapa. Shabiki yote wa Simba aliyokuwepo, wa Simba yote aliyokuwepo leo.
Wewe mtangazaji unabagua. Sisi tukiongea sana napenda sana kumsikiliza huyu.
Alishaongeaga, alishaongeaga, alishapitaga.
Unapenda huyu anaongea sana, unapenda sana kumsikiliza.
Alishaongeaga, yashapitaga.
Sio hivyo.
Shabiki wa Simba yoyote leo, shabiki wa Simba yoyote alipo leo ni mwamba. Goli 3 Yanga tunampiga.
Ulisikia tambo za Ali Kamwe?
Ali Kamwe nakwambia hivi, Ali Kamwe mtoto mdogo kwa sababu ameingia kwenye zile nafasi bado.
Ali Kamwe.
Tumemwekea kichwa cha kutoka mauta shimoni.
Ali Kamwe ni mtoto mdogo sana.
Mtoto mdogo mbele ya Ahmed Ally, profesa yule. Profesa Ahmed Ally kutoka mauta pale. Sawa.
Mwacha amsikilize yeye kila mara anataka msikilize.
Mtoto kasema katoka pale mauta shimoni.
Wewe mwana Simba, mimi ndo najua.
Watoto wa mjini. Yaani ukisikia watu wa Tolodi, Tolodi ndo akina Mohamed Ally.
Sisi bia Simba. Ndio maana kila mara anapenda kusikiza Simba.
Sasa mama anakongea.
Mama na
Huyu anapenda huyu, mimi najua babangu.
Mama anakongea. Huyu ana pressure na timu yake.
Mimi nakwambia mimi sina pressure.
Huyu ana pressure timu.
Umenielewa? Mtangazaji, huyu ni kitapatapa, ni mtoto wangu nimemzaa. Kwanza huyu anataka kuteremka daraja nimemwokoa.
Sasa.
Umenielewa? Babangu mimi namtajia huyu timu anataka kuteremka daraja.
Wewe sasa hata matokeo leo mambo ya timu kutaja mkoloni wapi?
Umenielewa? Huyu bwana, huyu mtangazaji mimi nimemsikiliza sana.
Wewe iko hivi, ukitaja mkoloni mimi ningeanza kuwataja hapa. Max Lengo Tingisha alifanya makubwa Msimbazi.
Miaka hiyo.
Tumemtoa Kenya.
Oya.
Max Lengo Tingisha.
Mayele kakufunga ja kufunga.
Huyu ametoka
Ojubi swali.
Sasa wewe bwana Mayele nini bwana, mimi nataka unijibu.
Kigoma Ujiji, huyu ametoka Kigoma Ujiji anamjua Max Lengo Tingisha.
Tingisha nani bwana wewe?
Huyu anamjua huyu mama.
Huyo Tingisha mwenyewe alikuwa anamkimbia marehemu Sambuli.
Anamjua. Uongo.
Huyo marehemu Sambuli mwenyewe baba, mtangazaji habari, marehemu Sambuli wabaya, umenielewa?
Mama yangu wewe. Yanga wenyewe mtafute mwana Yanga anayemjua Max Lengo Tingisha.
Marehemu. Bwana wewe unapenda sana kuongea, mimi nikiongea unaniziba. Kwa nini wewe hutaki kugea historia?
Nakwambia hivi, mtafute mwana Yanga anayemjua Max Lengo Tingisha ni nani?
Huyu anajua historia ya kwangu mimi. Baba, enzi zile, enzi ya Fatu, huyu alikuwa ni mtoto mdogo na mburuza sana.
Enzi za nini? Muongo.
Enzi hizo mimi nilikuwa namchukulia magari, enzi hizo nachukua majumba mpaka kezana kuna zoa tu.
Muongo, muongo asingongopee. Muongo asingongopee.
Enzi hizo. Huyo ni uongo.
Muongo huyo. Wewe muongo asingongopee.
Huyo Tingisha mwenyewe tu mtoto mdogo alikuwa anamkimbia marehemu Sambuli.
Yeye Kisanga Ngole katoka lini? Kisanga Ngole katoka lini?
Huyo marehemu Sambuli wamemua wao hapo taifa hapo Jangwa, yani hapo kani makao makuu ya Msimbazi.
Huyo wapi? Wamemua kwa sababu
Alienda Kariakoo kutafuta kumpelekea mtoto wake kule, mani mke wake bado katembea tu kadondoka. Marehemu Sambuli mbaya alichana nyavu mechi hizi tatu kwa Simba mara mbili, mechi ya kimataifa kule Zambia mara moja. Wewe anamjua marehemu Sambuli na mchezaji wa kwanza kuenda Ulaya Tanzania, baba yake Manara, Sanda Manara Mauta.
unajua iko hivi, iko hivi.
Huyo ni fundi.
Ngoja nikwambie.
Ndio mimi wa kwanza kuchukua kombe kulileta Tanzania ni Yanga.
Hata kwenda Ulaya.
Kachukua Kagame kalileta hapa. Yeye kachukua Kagame mara sita, kachukua Zanzibar, Dar es Salaam. Huyu ni mtoto mdogo, mimi na historia kuchukua kombe kulileta hapa.
Sikiliza nikwambie wewe mtangazaji.
Huyo lolote, huyu hana lolote.
Ngoja nikwambie mtangazaji. Ukisema kwenda Ulaya, hata wazamiaji wanazamia wanatoka hapa na wanashinda feri wanazamia wanaenda Ulaya. Yeye alienda Ulaya alicheza klabu gani? Alipata timu ya kuchezea?
Nani?
Ameenda Ulaya karudi hapa na kuna nasi.
Nikwambia na kuna nazi.
Umesikia?
Huyo Ngasa alienda wapi? Ngasa sio alienda Maniu, akawazungusha, umenielewa?
Ndio timu ya takataka. Timu ya takataka hiyo.
Akawangusha. Ngasa amewazungusha wazungu na akafunga goli, goli, akafunga goli, akasema hivi, huyu si huyu.
Mama yangu wewe. Huyu mama anaumwa. Huyu mama anaumwa. Wachezaji wa kwanza, wachezaji professional. Samata Boy, Simba Sports Club, TP Mazembe, KRC Aston Villa, Klabu Antwerp, Belgium hiyo.
Mwango, mwango, mwango. Huyo Samata mwenyewe kazi yake kukaa benchi hata mechi moja hajacheza. Umenielewa? Kazi kukaa benchi tu na nini? Wewe unaongea nini?
Sikiliza nikwambie, katika klabu ambayo mpaka dunia sasa hivi wanajua, mpaka wazungu. Ukiuliza Simba Sports Club, Samata ametokea Simba, TP Mazembe, KRC Genk, Aston Villa, klabu Antwerp.
Baba, Samata hajatokea Simba. Samata katokea nani Mbagala Market.
Alitokea wapi? Mbagala alimjua nani wewe?
Kila mwenyewe mtangazaji habari anasema mwenyewe Samata mwenyewe anakuambia mimi natoka wapi?
Mbagala alimjua nani? Wewe Mbagala Market ulimjua Samata?
Mbagala Market. Mimi Simba alikuwa ananidharau. Siku ile tu ndo donola tu kunipanga, Mazembe akanionyesha ndo kunichukua. Hajatoka Simba yule akatoka Mbagala Market.
Wewe ngoja mtangazaji, Mbagala Market alimjua Samata?
Huyu anakudanganya mtangazaji. Huyu kutapatapa.
Mbagala Market alimjua Samata? Walimjua?
Wewe bila
Samata kajulikana kutokea Msimbazi, ndio watu wanamwangalia.
uongo, uongo, uongo.
Kuna chuma pale anaitwa Samata. Sawa? Mazembe tunacheza nao akamwona dogo, mbona fundi sana. Striker huyu, fundi mzuri. Mazembe akaleta ofa. Simba sasa tunaga kubaniaga wachezaji tukauza. Ila mikataba yetu kwamba mkiuza huko na sisi tunapata posho yetu. Ngasa ameenda klabu ya Manchester na Newcastle, hana viwango. Wewe mchezaji anakaa hapo hapo Yombo Abiola hapo kule bondeni kule. Nyumba anapokaa Ngasa hata barabara kupita hivi ya gari hakuna.
We.
Mchezaji hata ukisema sasa nikupeleke mguu wako mguu wangu, umesikia?
Wewe mtangazaji huyu ni mnafiki. Bwana yeye alimchukua kama yeye anakutapatapa.
Mguu wako mguu wangu. Sasa Samata mpaka leo ukiuliza dira ya Tanzania anajulikana Samata, sio huyu ya wewe mama muongo bwana.
Wewe mtangazaji, mbona huyu anapenda sana kuongea? Wewe mtangazaji, huyu kumacha kutapatapa. Leo anamchapa Ngasa. Ngasa kati yeye alivyokuwa Azam alikuwa anamlilia na yeye alichezea Simba.
Nimlilie nani?
Hujamchukua wewe Ngasa, hajachezea Msimbazi.
Simba tuna historia moja tu, tuna historia moja.
Mtangazaji, naomba nikuulize, huyu hajamchukua Ngasa, hajasaidia mechi hapa? Leo mnasema eti anatangaza eti ipo bondeni, huyu maji kutapatapa.
Wewe ngoja nikwambie mtangazaji wewe. Ngoja nikwambie.
Leo baba Mayele kama kawaida yake, mguu hizi miwili. Aishi Manula leo anajamba jamba anatetemeka. Mabeki leo Shabalala leo analia kwa nani? Kwa nani? Kwa Aziz Ki.
Mimi naitwa Moto Mawe.
Toba lile mshamchezani kwambia tobo.
Umesikia? Mimi naitwa Moto Mawe. Nimekwambiaje Yanga anakufa goli ngapi? Goli tatu. Kwanza asikuzungumzia historia ambazo yeye mwenyewe nani alikuwa anahadisiwa. Umesikia?
Nahadisiwa na nani bwana wewe?
Huyu sio bibi wa maisha tu, hali ya maisha. Huyu sio mzee, huyu msichana kabisa.
Nahadisiwa na nani? Mimi nina akili zangu timamu.
Umesikia? Huyu msichana sio mzee, huyu maisha tu.
Wewe mtangazaji, mimi ni mkongwe, huyu mdogo, huyu hajui.
Umesikia? Tulia wewe mama. Huyu msichana tu, hali ya maisha.
Msichana nini?
Huyu na mimi kijana ndo mzee. Huyu anaonekana mzee, msichana. Unaelewa? Timu inamkondesha. Unaelewa?
Namkondesha nini? Wewe mwenyewe unamkondesha juzi, mbona ulikuwa unalia unajinyonga?
Timu ya Yanga inakondesha. Ila nachokuhakikishia mashabiki wa Simba leo tunatamba hivi.
Eti mzungu yuko wapi mzungu huyo? Mzungu yuko wapi?
Sawa?
Mzungu yuko wapi?
Sikupangii kikosi. Yes, kakutajia sijui nani, sijui Mwamnyeto, sijui nani. Mimi sikupangii kikosi. Ila leo ninavyokuambia Yanga tunampiga. Kwanza Francis Simba wote mpaka Samata Boy jana kwambia timu yangu ya Simba inanipa furaha. Samata Boy anakwambia timu ya Simba inanipa furaha.
Wewe mlianza kushangilia tangu jana.
Yaani hiyo mechi mimi nilikuwa Mtwara Libobe. Mnanielewa? Nilikuwa Mtwara Libobe. Nikamwambia mtu mmoja Mtwara Libobe tarehe 23 Yanga mfungi Simba. Tarehe 23 Yanga mfungi Simba. Zaidi ya kipigo cha pakamwizi. Leo tulimpiga goli 5. Nilisema hapa kama hivi. Nilisema hapa kama hivi. Yanga leo anaoga goli 5, wakapo mashabiki uchwala, afungwe, afungwe.
Wewe subiri mpira ukatike, subiri mpira utokee, subiri mpira utokee, subiri mpira utokee.
Sogea hapa, sogea hapa wewe. Leo nampiga Yanga na leo napeleka barua, napeleka mahali. Umesikia?
Wewe ukiweza kumpiga Yanga, we mwanaume.
Nampiga Yanga napeleka mahali. Mimi mwanaume mpaka sasa hivi. Leo nampiga Yanga, nampiga Yanga.
Wewe mwanaume. Mbona
Nampelekea mahali huyu.
mpira ule uliongea na tukakupiga 2-2-1?
Mpira gani? Mpira gani? Mpira ule refa tu.
Ngao ya jamii, mbona tulikupiga 2-1? Sasa ukafanya nini?
Offside za refa.
Ulitangulia tukachomoa.
Offside za refa.
Maji kutapatapa kila siku, huyu ana lolote.
Offside za refa.
Nakwambia hivi, mimi mtoto mdogo. Huyu ananiambia mimi ni mdogo, yeye mkubwa.
Sema kwamba
Mtangazaji habari, mimi nakwambia hivi, kipa wangu namba 1 alikuwa anaitwa Michael.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.